Vipi vipi watu wangu wa nguvu, I go by the name Rezz Shiku. Welcome and welcome again to my YouTube channel. I know mmezoea kwa kitu. Don't forget to subscribe and hit my notification bell so that anytime I upload any video, you'll be the first one to watch it or to view it. Now today, leo niko na Mr. Teki and Miss Teki. Nataka waniambie as like walifanya aje pia wao wakafika hapo kwenye wamefika kuwa Mr. Teki na Miss Teki. Let them introduce themselves. Hi, what's your name?
Hi, well, my name is Ian, Mr. Ian Gicho.
Oh, Mr. Ian.
Yeah.
And you?
Hi.
Please ready?
Thanks.
What's your name?
My name is CINDY P.
Hey, CINDY P.
Yeah.
Cindy, I think I have seen you somewhere.
Yeah.
Wapi uko?
I also have my own music.
Uh-huh.
I'm a gospel artist.
Uh-huh.
Yeah.
Ah, tutakuja hapo. Sasa nataka mtuambie, kufika hapo mlifika kuwa Miss Teki na Mr. Teki. Mlifanya nini? Juu najua mlikuwa na watu wengi sana walikuwa wanang'ang'ana.
So kitu chenye tulifanya ili tufike hapa first ni courage.
Uh-huh. Courage.
Yeah, courage. Alafu kitu kingine ni hard work.
Uh-huh.
Hard work na courage ndio ilifanya tufike hapo.
Okay. And Miss CD, unaweza tuambia nini about that one?
Okay, kitu ya kwanza ni hiyo hard work, hiyo courage na pia okay kujiaminia.
Uh-huh. Uh-huh. Kujiaminia.
Yeah, like tumepata challenges mob in life, but we just say mimi vile niko, hapana, I know I can make it.
Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Yeah.
Okay.
Tulianza pia sisi modeling kama hatujui anything, but you see us sai we are somewhere.
Uh-huh. Sahii kwenye mko, encourage other ladies out there, waambie venye wanaweza fanya student wa huku ndani, juu pia unajua next year ama the next year to come watapigania hiyo kiti. Niambie, waambie venye wanaweza fanya ndo pia wewe wafike kwenye wamefika.
Okay, first of all, okay, modeling starts na to believe in yourself.
Okay.
Kwa sababu when you walk, you are modeling. When you use your hands, you are modeling. When you smile, you are modeling. So you just compose kila kitu pamoja and become and see that ni kama na walk hivi, niki make a pose hivi, si I can be a model.
Okay.
Kama na move my hands, nikiziachilia, si a model. Kama na smile, I can model.
Yeah.
So you just compose everything pamoja and boom, utakuwa a great model.
Okay. What about you? Na wewe unaweza waambia to your fellow gentlemen yuko nje.
Mi kitu ya kwanza naweza sema, yeah, naweza waambia ati unaona ukiingia modeling si kitu rahisi. First lazima kuna rejection mingi mingi, so utaenda kwa contest upate hujakuwa Mr.
Okay.
yenye ulikuwa unataka ama hujachukuliwa kwa audition zenye ulikuwa umeenda, kama ni high fashion ulikuwa unataka. So kitu ya kwanza nitakwambia kuwa unajiaminia na kuwa na hope ati hiyo utakuwa, kama unataka Mr. utakuwa Mr. Kitu ingine naweza waambia ni ati courage.
Courage.
Courage. So ukienda kama ni hiyo runway unaenda, kuwa tu na courage, unasema hii kitu nitaweza, unajiaminia tu. Hiyo ndio naweza waambia.
Yeah. Okay. Alafu tena wanasemanga ati if I start walking nitaanguka.
Yeah.
Cindy, waambie venye unatembeanga na viatu.
Okay, kitu ya kwanza ni practice na kujiaminia. Kama nitatembea leo, ni trimple, nianguka kidogo. Maanisha that's the end of you. Unasimama tena unaendelea. You perfect hiyo kiatu. Eh?
Unajua I tried once lakini nilianguka. Surely venye wanasemanga watu wanaanguka.
Sasa sasa uli give up, uli give up.
I really felt.
Ungeamka tena na ungeivae na uendelee.
Wewe na uendelee, yeah.
Okay. Na wanatakanga watu wanaona aje, watu body shaping aje, aje ikuwe aje. Unajua juu naonanga juu watu wenye wako na tumbo sijui mnawapelekanga wapi, mnawekanga wapi?
Okay, actually, okay, kitu ya kwanza as a model you definitely have to be beautiful, of which I am sure kila lady ni beautiful.
Yeah.
Kitu ya pili, okay, me I believe utapatana na models wengine huko, body si shida, although kwa pageants zingine ndo utakuwa limited.
Yeah.
Juu kama kuna hao wabigi utapata kuna Miss Calvin, unaona wako on wenye sasa nini?
Yeah.
Kuna zingine utaenda upatane na wengine, okay, kuna contest watataka watu wa slim, wenye watataka watu refu pia.
Ama wafupi.
But you can start vile tu uko. Vile uko, just anza tu modeling. You may never know, ukienda hii place utakuwa Miss wa hiyo place.
Wow. Waambie, to those gentlemen, waambie venye wanaweza fanya pia wao model.
Kitu ya kwanza mi nitawaambia tu kama unataka kumodel, kwanza kaa ujikalishe kwanza, jijue unataka which category.
Okay.
Unajua kuna ukimodel kuna category mingi. Kuna hiyo ya high fashion, kuna commercial na kuna pageant.
Yeah.
So zenye hazinanga vitu mingi ni commercial. Commercial ni any size unaweza na yeah, any size kama we ni mnono hiyo kwa commercial unachukuliwa. Kitu ingine ni kwa hii high fashion. High fashion inatakanga almost kama ni maboy inatakanga kutoka 6.1 feet.
6.1.
Alafu kuna
Inakupeleka aje?
Okay, music yangu iko fiti, niko na audios kadhaa. Video ni kung'ang'ana, I think to the artist hapo huko nje mnaelewa story za video, but very soon na wadropia kitu smart sana pale YouTube.
Kung'ang'ana. Kitu smart.
Yeah.
Ah, any collabs na other nini, other wasanii ama it's only you for now?
Okay, kuna wenye nafanya na wao, but hata kama mtu atabambika na wimbo yangu and you want tufanye collab, who am I to reject? Kuja tufanye music.
Yeah, no one.
Yeah, tuna grow each other kwa hii industry.
Okay, the challenges zenye unapitia in through your music, not through your modeling, through your music.
Okay, kitu ya kwanza ni finance ya kwenda studio.
Yeah.
Kitu ya pili, okay, unaweza enda performance, umeenda kuperform mahali unapata haulipwi. So you have to do it out of your own kujitolea.
Okay.
So hiyo ni challenge kubwa inafacingi wasanii. And pia nini ingine nasema? Okay, kama msanii, you have to look like a msanii.
Tuambie.
Kwa hizo event like
Ah, ufai, am I not looking like I'm msanii? Like I'm msanii.
okay, you are but kuna ile you have to kuvaa like unaelewa hizo manguo, eh?
Okay.
So yeah, I do gospel.
But ya gospel, mimi ni gospel artist. Kuna kitu inaweza fanyika uhame gospel uende secular ama uende another nini?
Okay, for me hapana. For now, I believe gospel ni gospel na move na gospel.
Hakuna na gospel. Au unaweza taka kufanya collabo na wasanii wa gani ama msanii yupi?
Okay, kitu ya kwanza Guardian Angel.
Guardian Angel.
Yeah, nampenda sana.
I hope Guardian umeona hii video. Please, please consider Miss Sky Miss Seed here.
Yeah. Yeah, na mostly sana sana pia naweza taka Mr. Seed wakuwa na Nimo, the wife.
Wow.
Yeah, na Mr. Seed mkuwa hapo mnione. Eh, nawapenda sana, napenda hiyo couple sana.
Watakuona, they will see this video. Hii video lazima itrend, lazima waione.
Yes, yeah, nawapenda sana Mr.
Ehe.
Seed na Nimo. Na I'm here hoping that one day tutafanya collab na nyinyi.
Na wao. Okay, hope mmesikia. Mr. Seed na Nimo, please consider Seed hapa. Mr. Technical.
Yeah.
Tuambie na wewe. Challenges zenye umepitia ukifanya modeling ni gani?
Wow, challenge za modeling we. Sitasema ni mingi na si kidogo, lakini kuna challenges.
Kuna challenges
Kunakuwa na challenges.
kama gani?
Kitu ya kwanza ni tuseme unaenda umeitwa contest. Kwa hiyo contest unaenda, lazima unajua si hizo contest zinakuwa na category.
Yeah.
Unapata kuna kwanza kuna introduction, kuna kama ni creative, kuna dinner wear.
Yeah.
So hizo kwa kila contest unaenda lazima uende na nguo different, na hizo nguo different lazima zikuwe ziko na creativity. So na si lazima uende na, yani lazima ikuwe na nguo iko ikuwe ni different na iko na creativity. Usiku unarudia ati kila event unaenda ni nguo tu ile ile.
Okay.
So hapo kitu ya kwanza ni hizo outfit. Kitu ya kwanza hiyo. Kitu ingine ya pili ni hii, ni finance.
Finance.
Finance tunapatanga kama ni hizo contest unaenda lazima, ama si contest tu, kwa hizi event, fashion event unaenda, kuna do zinatolewa kama za kuingia hivi za lazima ulipe.
Okay. Yeah.
Zingine kama transport hivi, kama unaenda lazima ukuwe na finance.
Na finance.
So kitu ingine ni sometimes mtu lose hope juu unaenda kwa event unapata hujalipwa.
Oh.
So hiyo ndo unapata
And that's too bad, by the way. Hufai kuita mtu kwa event alafu tena ukose kumlipa, like how?
event kwanza event organizer wanafaa waangalie hivyo. Si kwanza si ma models, unajua wanachukulia kama models tu ati tunakuja kuchekesha tu watu hivyo, uende nyumbani tu hivyo. So lazima wawe wanaangalia, at least wanaangalia hii side yetu juu ni pesa unatafuta pia wewe.
Okay.
So hiyo ndo another thing, sina mambo mengi.
Okay. Na plans zenyu za technical ni gani? Mna plan kufanyia technical nini kama Miss Technical na Mr. Technical?
Oh, kitu ya kwanza unajua tujaingia leo tumekaa. Kitu ya kwanza kenye tulikuwa tumeamua kufanyia Thika Technical ilikuwa ni kumarket shule.
Market.
Na tumekuwa tukimarket like from the intake ya September tulikuwa hiyo August tulikuwa tuna market, tunapiga posters watu wa join hii shule, na tukienda kwa interviews huwa tuna market like so kama saa hizi tuko kwa Mr.
Mna market.
na Miss, so si hiyo ni kama tuna market.
Yeah. Yeah.
Kitu ingine tulikuwa nayo ni Ni kunurture other talents za watu wengine, si isikuwe tu model imeishia tu hapo. Tulikuwa tunataka tuanzie modeling club yenye saa hii bado saa hii iko.
Okay.
Yeah. Kitu ingine saa, the other thing tulikuwa tunataka ni tuwe tunaenda kuvisit some children's home, na hiyo ndo the next thing tunafaa.
And then it's a very good idea.
Yeah, kitu ingine nayo ni kupanda miti.
Yeah.
Unajua lazima to make the environment green, so lazima tupande miti nini.
Yeah. Environment. Yeah. Yes.
Yeah.
Okay. Miss nani? Sidi. Kuna kitu amesahau unaweza tuongezea?
Hapo kwa projects, okay, kama shule ya tunafanya projects na tuko na big big projects zinakuja,
Yeah.
Okay.
and I'm sure mkifollow up mtaona tu our achievements tu pole pole.
Wewe. Okay, Sidi, pia watu wanaweza kupata wapi kwa handles zako?
Okay, nipateni YouTube as Cindy P.
Okay.
Cindy space P. Akina mnisubscribe.
Nitanini hapo, nitaandika hapo chini.
Yeah, then okay, IG Cindy P.
Instagram?
Facebook, okay, unaweza nipata Cindy P ukinisearch, but unakumbuka kale vile ile majina ya high school mtu alikuwa anaongezea.
Yeah.
Unaweza nipata as Cindy Prieska.
Okay, Pre-Esca.
Hiyo ni ya Facebook. Yeah, but ilikataa kutoka, imagine.
Hope you guys mmeisikia hiyo. Lakini hakuna venye unaweza itoa kaa ilikataa.
Aki, si ndio?
Yeah.
So in short tu kote ukitaka kunipata mostly nitafute tu as Cindy P. Yeah.
Okay. And you, kupata wapi?
For social media zote kama ni Facebook mi najitanga tu Ian Njoki, na ukienda kwa Instagram ni @IanNjoki space @IanSpaceNjoki, Twitter Ian Njoki.
Ian Njoki.
Yeah.
Wow. Sina you take it. Je, kuna maybe someone out there mwenye anakutaka ama nini?
Oh my God.
Where you take it?
Aki hiyo ni personal.
Hiyo ni personal. Ah, hutaki kuambia watu uko nje?
Ah, niko single by the way. I'm single. Niko single.
Ako single. Watu.
We, wacha nimulike.
Eh. Drop link hapo chini. You take it.
Ami nimechukua.
Umechukuliwa? Ah, huyo, that's one. Ako lucky sana.
Yes.
Sasa guys, thank you and wamekukataa.
Nikataa.
Usijali, utapata.
Ai,
Au atapata tu.
Utapata.
utapata, si ndio?
Yes.
Utanisaidia.
Na kama ni mimi bado utapata tu.
Yeah, ah, hiyo lazima. Yes. Aya, thank you so much, guys. Continue watching and view any subscribe to my YouTube channel again. Asante.
Yeah.